Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka leo ni wakati mwingine tena tunaendelea katika kujuzana kupitia katika kitabu kitukufu cha Qur'ani na maneno ya kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, lakini na kuweka ufahamu uliokuwa sahihi katika aya za Qur'ani na maneno ya kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabariki wasallama, lengo la msingi ili tuweze kuwa na ufahamu uliokuwa bora, ufahamu ambao Mayahudi hawataki kabisa kuona Waislamu tunaifahamu Qur'ani katika ufahamu ambao utakaopelekea sisi Waislamu kuitawala dunia. Na ndio maana wakatutengenezea mafuhumu katika aya za Qur'ani na mafuhumu katika maneno ya Bwana Mtume Muhammadin, mafuhumu ambayo yatakayotugawa, yatakayotuvuruga, yatakayotuchonganisha, yatakayotufanya kila kundi lijione hilo kundi ndiyo limekaa katika mistari iliyokuwa sahihi. Kwa hiyo tuishie katika mapambano sisi kwa sisi, hali ya kuwa wao wanatumia yale yale mafundisho ya Qur'ani na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad, wanavumbua vitu vya maana, wanafanya mambo ya maana katika dunia hii, na sisi tunabakia tu lahum fi dunya wala na fil akhira, eti tunajifariji kwa maneno hayo, kwa maana ni vyao hivi hapa duniani na sisi tunakwenda kupata akhira. We nani amekwambia hayo maneno katika mazingira kama haya? Ndugu zangu, ukisikia lahum fi dunya, wameisoma Qur'ani na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema faman arada dunya fa alayhi bililmi wa man arada al-akhirah fa alayhi bililmi, yoyote yule ambaye anayetaka maisha ya dunia inatakiwa aisome vema dunia inataka nini, na inatakiwa asome kwa ufasaha dunia ili aende sambamba na dunia namna ilivyo. Lazima asome taratibu za kidunia zipoje, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na anayetaka akhira naye kadhalika vile vile asome kuanzia haya yanayokwenda sambamba na dunia yake, ili kadhalika aweze kuipata akhira yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo lazima kuwe na mafuhumu iliyokuwa bora. Sisi dunia ni yetu na akhira ni yetu. Maana yake hatutakiwi kuishi duniani kama vile washamba washamba hivi, yani watu wajinga wajinga tu ambao kazi yetu sisi ni kuvaa kanzu tu na kufuga ndevu peke yake, basi ikawa tayari inatosha. La, bali tufuge ndevu na tuna maarifa ya sayansi ya Qur'an, tuvae kanzu, tuna maarifa mbalimbali yaliyofundishwa katika dini tukufu ya Kiislamu. Hapo tutakuwa tumeutendea haki Uislamu na tumetendea haki mafundisho ya Uislamu. Ndugu zangu, Mayahudi miongoni mwa mambo waliofaulu Ni kututengenezea mafahim ambazo kwazo hizo mafumu tutabakia hapo. Na ukitazama na tukatengenezewa kawaid nyingi, kanuni nyingi sana. Ukizitazama vizuri kwa jicho linaloona hizo kanuni, maana yake zimeandaliwa ili sisi tubakie katika usingizi na tusiweze kuamka katika hali ya aina moja au nyingine. Nitazieleza vizuri kwa ufasaha katika kipindi chetu, nitakwenda hatua kwa hatua, mtabaini makubwa. Sikiliza, Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza ndani ya Qur'an akasema, awalam yarau ila at-tayri fawqahum saffatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa ar-rahman innahu bikulli shay'in basir. Haya ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatutaka mimi na wewe tufanye tafiti kupitia ndege ambao tunawaona ndege hao wanapaa angani, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema ni nini kinachowafanya ndege hao wasiporomoke na kuanguka ardhini? Hakuna ila ni matirio aliyoweka Allah. Hapa alipotumia neno illa rahmanu, nini maana yake? Hakuna isipokuwa ni matirio yaliyowekwa naye huyo Rahman ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini utapata uhakika wa haya maneno? Kwa sababu alaka ya maneno ya mwisho Allah anasema innahu, hakika katika hayo aliyoweka matirio yanayoziwia ndege kuanguka katika ardhi hii, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala bikulli shay'in, kwa vitu vyote na namna ya ufanisi na uwekaji wake katika mazingira na hali inayotakiwa kuwa, basirun, Allah anayaona zaidi na kujua kwamba nini kikiwa nini panapatikana nini biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa mimi na wewe twende tukatafiti katika kinachopelekea ndege kuweza kupaa katika anga. Alafu baada ya kutafiti tumuone bwana mkubwa Abbas ibn Firnas ambaye yeye alikuwa ni Muislamu na mtaalamu aliyeweka alama katika aya hii na akafanya utafiti na akaurusha mwili wake katika anga. Na baada ya hapo wakaja watafiti wengine wakaendeleza tafiti hizo. Leo tunapanda madege makubwa makubwa, tunatoka Tanzania tunakwenda Marekani, tunakwenda haji, tunakwenda sehemu mbalimbali. Ni kwa tafiti zilizoanzia katika aya inayopatikana katika Suratul Baqara. Allah ameeleza kwa ufasaha wa hali ya juu. Ndugu zangu, kwa yoyote yule ambaye amepita katika chuo cha Ghazal Muslim School, bila shaka darasa la sita ulisoma kitabu hiki. Hiki ni kitabu kinaitwa Qira'atur Rashida, juzuu ya 4. Na ukienda vizuri katika kitabu hiki ukurasa namba 17 utakuta kuna somo hili hapa linaitwa Al-Hawa. Hili ni somo kwa yoyote ambaye amesoma Ghazal Muslim School darasa la sita, bila shaka alisoma kitabu hiki na alisoma somo hili linaloitwa Al-Hawa Ghazal kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Wakati tunasoma somo hili la Al-Hawa, bila shaka tunatazama na aya Mwenyezi Mungu aliposema awalam yarau ila at-tayri fawqahum saffatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa ar-rahman innahu bikulli shay'in basir. Awalam yarau ila at-tayr, hivi wanadamu hawatazami ndege, fawqahum, wakiwa juu yao, kwa maana katika anga aloliweka Allah subhanahu wa ta'ala, hamuwaoni. Neno limetumika awalam yarau, maana yake jambo la kwanza katika masala ya ilmu arruya, yani kule kuona ni babu min abwabil ilmi, pia ni mlango katika milango ambayo inayotoa ilmu na maarifa. Yani kule kuona ni mlango miongoni mwa milango ambayo Bila shaka inatoa ujumbe wa watu kuanzia hapo walipoona ili kuweza kupata kile ambacho kilichoonekana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, katika somo hili tulisoma tukasema hivi: madha yakunu jawabuk idha salaka sailun an ismi shay'in alladhi yu'tabaru malaka alhaya likulli kainin hayawaniyin au nabatiyin wa idha stazaddahu idahan qala lak innahu ashaddu luzuman mimma siwa min asbabiha wa muaddatiha walaulahu mattaramat narun wala intasharat sautun wala tara ta'irun fil jaw wala taharraka sahabun wala talawanat as-samau billauni al-azraq al-jamili alladhi nara dhalika huwa al-hawa. Ghazal Muslim School tumesoma somo hili. Naomba tuende sambamba tuone Mwenyezi Mungu ameweka material gani alotaka mimi na wewe tuisome Qur'an kwa mafuhumu haya, mafuhumu ambayo Mayahudi na maadui wa Uislamu walipotambua ya kwamba Waislamu wakiisoma Qur'ani katika mafahimu za namna hii, basi mapilot watakuwa wao, mainjinia watakuwa wao, yani kila aina ya fani zitakuwa kwao, na bila shaka wao wataitawala dunia, wakatutengenezea mafahimu za ajabu ajabu, tukaachana na vitu vya msingi, tumeshikana na mafahimu ya bid'a, dalala, bid'a, hasana, bid'a kadha. Basi wametutengenezea ili gonjwa, na bahati mbaya limekaa katika vichwa vya watu, na bahati mbaya tena matibabu yake kwa sasa ni magumu, kwa sababu tayari gonjwa limekaa mahala pake kabisa. Darsa hili tuliosoma inasema katika hali ifuatayo: madha yakunu jawabuk, ewe ndugu yangu, litakuwa nini jawabu lako? Idha salaka sailun, atapokuuliza mtu an ismi shay'in alladhi yu'tabar malaka alhaya, kama atakuuliza mtu katika kitu ambacho kinachoumiliki uhai wa viumbe vilivyo hai, likulli kainin hayawani, kwa kila kiumbe kilicho hai miongoni mwa wanyama au nabati au viumbe miongoni mwa mimea. Wa idha stazadtahu idahan qala lak, lakini kama ukimzidishia mtu kumwekea wazi ni kitu gani kilichotawala uhai na maisha ya viumbe hai, innahu ashaddu luzuman mimma siwa min asbabiha wa muaddatiha, bila shaka utasema hakika ya hewa ndiyo kitu ambacho kina ulazima mkubwa kutokana na sababu zake na maandalizi yake, namna alivyoyaandaa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu walaulahu mattaramat narun, kama sio kuwepo kwa upepo hata moto usingewaka, wala ntashara sautun, wala sauti nayo isingeweza kutawanyika. Yani hichi ninachokisema mimi, basi wewe usingeweza kukipata. Ni mnaelewa kuna vitu vinavyoitwa alvakumia, kwa maana vacuum. Mnaelewa wataalamu nyinyi mliosoma katika masala ya maada, vacuum na mfano wa hayo. Kwa hiyo kama sio kuwepo kwa hewa, mantashara sautun, hata sauti hii mimi ninayosema isingeweza kutawanyika, wala tara tairu fil jaw, na hata ndege isingeweza kuruka katika anga. Haya tunayosoma darasa la 6 katika chuo cha Ghazal Muslim School. Sikiliza vizuri hapa ewe ndugu yangu. Ala, kumbe ndege ili iweze kuruka lazima kupatikane hewa. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia awalam yarau ila at-tayri fawqahum safatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa arrahmanu innahu bikulli shay'in basir. Allah anasema hivi, nyinyi wanadamu, nyinyi mmepewa akili timamu, mna maarifa, mmepewa ujuzi na maalumati ya aina mbalimbali. Sasa kinachowashinda nini? Hamtazami ndege wakiwa angani wamekunjua mbawa na wengine wamekunja, kinachowafanya wasianguke ni nini? Kumbe sasa wataalamu wanasema basi hapa kuna kitu kinachoitwa hewa au upepo. Ndio maana akasema walaulahu, kama sio kupatikana upepo, basi mantashara sautu wala tara tairu fil jaw, sauti singetawanyika na hata ndege asingeweza kuruka katika anga. Sasa kuna nini kinachomfanya ndege aweze kuruka na ni katika hali ya aina gani? Ili mimi na wewe tunapoisoma Qur'ani katika mafuhumu ya namna hii, maana yake tunaisoma Qur'ani kwa kuhakikisha kwamba watapatikana watu wengi ambao wanaofahamu maarifa makubwa, na wakifahamu maarifa makubwa ya dunia, maana yake tutaitawala na kuishika dunia. Sasa walipochungulia Mayahudi wakaona hawa dawa yao ni kuwachonganisha, kuwatengenezea mafumu za ajabu ajabu, zile mafumu za hakika na zenye manfaa ni kuzifuta na kuzivuruga. Leo soma vio vyote vinavyofundisha dini yetu hii ya Kiislamu, yani mafahimu za namna hii huwezi kuzikuta. Wewe utakuta ni mafahimu za ajabu ajabu tu, za juu juu tu, ili mradi mambo yawe katika hali ya aina mbaya kabisa katika mazingira kama haya. Ndugu zangu, bila shaka tunasema tahtaju tairu ila alhawai hatta tatamakkana min at-tayran. Siku zote kwa mujibu wa tafiti, ndege ili iweze kupaa vizuri na iweze kufanya habari zake kwenda huku na kule, bila shaka inahitaji kupatikana kwa hewa. Yani hewa ndio kitu bora ambacho lau kama ikipatikana hewa, basi bila shaka hata ndege itaweza kuruka. Idh tatiru tuyuru natijata suhbin wa daf'i lhawa ilaha, ndege sasa anaweza kuruka kutokana na namna ya kupiga mbawa zake na namna ya kukata hewa, kwa sababu zipo namna anapopiga ndege bawa zake inafanya upepo katika juu ya bawa lile la ndege uwe upepo mwepesi, na chini ya bawa la ndege uwe upepo mzito, ambao upepo huo sasa unaweza kunyanyua kitu, na huwa juu unaweza kukata anga au kukata masafa katika hali za aina kadha. Zote tutakuja kuona ni hisabu gani zinazotumika katika maeneo haya ili tuione aya hii. Allah subhanahu wa ta'ala alipotueleza maana yake, alitaka watu wakae kwanza hapo, watathmini aya hii, watafiti aya hii, wabaini mambo makubwa, alafu kuanzia hapo sisi tutakuwa watawala wa dunia, kwa sababu tunajua ya dunia nje ndani na tunajua ya akhera nje ndani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini wa hadha ma yahduthu litairati aidan, kadhalika na hivi hivi ndivyo ambavyo vinatokea kwa ndege zinazobeba abiria, zinazobeba mizigo na mfano hayo. Ni hisabu zile zile za ndege wa kawaida wanaoruka, ndizo hisabu hizo hizo zilizotumiwa katika kutengeneza ndege inayoweza kubeba abiria, inayoweza kubeba bidhaa za aina mbalimbali na mfano wa hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Falhawau huwa maddatun laha waznun, na hii hewa kwa namna ilivyo bila shaka ni madda, ni aina ya maadini, maadini ambayo yana wazni maalum. Yani hewa ina viwango na uzani na uzito tofauti tofauti kutokana na mfumo wa aina ya hewa namna ilivyo. Watu sasa wanaanza kuitafiti Qur'an, yani ukijiona wewe unausomea urubani, bila shaka unaisoma aya moja tu iliyo ndani ya Qur'ani, nayo ni aya hii, awalam yarau ila tairi fawqahum safatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa arrahman. Fundishwa urubani kwa lugha yoyote utakayofundishwa, fahamu unaisoma aya iliyo ndani ya Qur'ani tawan wa karaha, ukitaka ndiyo hivyo, haukutaka ndiyo hivyo. Bahati mbaya mafuhumu hizi zikavurugwa, sisi tusijifahamu, tuwe ni watu mbugila mbugila tu duniani, ni watu wa kuwa migogoro migogoro, watu wa mapambano mapambano. Yale mafuhumu maalumu ya msingi na yenye faida kubwa tukavurugwa vurugwa nayo, tukaonekana kwamba sio watu wa kufata mafahimu hayo, basi tumekuwa ni watu wa kiajabu ajabu, watu wa ovyo ovyo. Ikachukuliwa aya hii, watu wakatafiti, maalumati yakapatikana, wakaandika kwa lugha zao. Leo wewe ukitaka kusomea urubani inabidi utoe fedha nyingi sana kwa ajili ya kusomea urubani, kutokana na aina ya ndege unayotaka wewe kuwa ni unairusha hiyo ndege katika anga na kwenda katika maeneo mbalimbali. Mafundisho yametoka wapi? Ni hii Qur'an. Sikiliza vizuri. Falhawau wa maddatun laha waznun, Kwa maana upepo ni sawa na maadini ambayo yana wazni wa aina mbalimbali, yani uzito tofauti tofauti kutokana na aina ya upepo. Kama iktashafa dhalik, kama jinsi ambavyo alivyovumbua. Sikiliza sasa, Qur'ani inataka mimi na wewe tutafiti. Angalia sasa anakuja kuvumbua mtu gani katika yale ambayo Mwenyezi Mungu ametutaka mimi na wewe tuyaseme. Akavumbua mtu mmoja anaitwa Torricelli. Torricelli fi ammi, katika mwaka wa 1640 akagundua kumbe hewa nazo namna zilivyo zina uzito na uzani wa aina tofauti tofauti. Allah anasema tutafiti tuweze kujua haya ili kadhalika tuweze kuitumia anga. Haya maneno anaambiwa Bwana Mtume Muhammad atufundishe, na masahaba walisoma Qur'an kwa taratibu hizi. Mimi na wewe kazi yetu kutupiana maneno, kutukanana, kukejeliana, yule anajua yule hajui, na balaa zaidi hao wanaoitwa wanavyuoni almuasara wa zama za sasa, ndio balaa kabisa, ndio shida kabisa katika mazingira kama haya. Ndugu zangu, turudini katika ufahamu ulio sahihi wa Qur'ani na ufahamu ulio sahihi wa maneno ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad. Torricelli huyu bwana katika mwaka wa 1640 ndiyo anavumbua kwa maana uzito wa hewa za aina mbalimbali. Lakini wayatakawanu min majmuati min alghaz min ahamiha, na hewa hizo zinatokana kutokana na mjumuiko wa gesi mbalimbali. Miongoni mwa muhimu katika hizo aloksijaina, kuna hewa ya oxygen. Haya tunayasoma darasa la 6 Ghazal Muslim School katika chuo kinachopatikana pale Kabondo, Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Allah ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika wa nitrogena, lakini kadhalika na kutokana na hewa aina ya ghaz, hewa kwa maana hewa yenye asili ya gesi ya nitrogen, lakini wathani oxide alcarbon pamoja na sani oxide carbon. Haya inatakiwa mimi na wewe tutafiti na kisha tubaini. Anakuja mtu ambaye ataka kuwa Muislamu baada ya tafiti zilizofanywa na Waislamu zikabaini baadhi ya majambo, anaendeleza kutokea hapo, anavumbua vitu vikubwa. Sisi tumebakia kutukanana, sisi tumebakia kukejeliana, sisi tumebakia kudhuriana. Kwa kweli kama hatutaamka, hii itakuwa ni hatari sana. Sasa hewa hii ikabainika katika hali ifuatayo: wayatakawanu lhawau min 78% min ghazi nitrogen alazuta. Basi ikabainika katika ardhi hii na ulimwengu huu, Allah subhanahu wa ta'ala ameweka aina ya hewa au gas ambayo inaitwa nitrogen, takriban inapatikana kwa asilimia 78 miongoni mwa asilimia za hewa zote au ghazat zote zinazopatikana katika ardhi hii. Allah anasema hivi, nyinyi hamuoni ndege anayepaa angani? Mnajua ni nini kinachofanya asianguke katika ardhi? Material gani Allah ameyaweka? Allah anataka mimi na wewe tufanye tafiti tuone kuna nini. Pamebainika kuna gesi ya aina ya nitrogena kwa asilimia 78. Lakini kadhalika wal oksijena, na hewa ya aina ya oxygen kadhalika imepatikana kwa asilimia 21. Yani oxygen imepatikana kwa asilimia 21 katika hali za aina kadha. Lakini kadhalika al-urjuan, aina ya hewa au gesi inaitwa al-urjuan, binisba imefahamika, imepatikana katika ardhi hii ambayo mimi na wewe tunaishi ndani yake, imepatikana kwa asilimia 0.934. 0.934. Hizi ni tafiti ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anataka mimi na wewe tuone ndege inapaa vipi, ili mimi na wewe katika ulimwengu wa maendeleo tupite katika njia hizi. Qur'ani ikitutaka tuwe watu bora hapa duniani, ili ubora wa duniani ututengeneze ubora wa akhera kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika vile vile ikabainika na kutambulika ndani yake kuna thani oxide alcarbon, ikapatikana hewa inaitwa thani oxide alcarbon, kwa maana carbon dioxide. Takriban tafiti zikabaini imepatikana kwa asilimia zisizopungua 0.0314, 0.0314. Hii ndiyo tafiti zinabaini kumbe katika hewa hii ambayo tunayoiona ndani yake kuna thani alkarbon kwa asilimia 0.034 katika hali za aina kadhaa. Nataka tuone ni vipi ndege anapaa angani biidhnillah, ili mimi na wewe tuende sambamba na mafuhumu yaliyokuwa bora ya Qur'an. Na haya tumeyasoma katika chuo cha Ghazal Muslim School kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, darasa la 6 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni aya, yani wewe ukiona unajua kuna nitrogen kwa asilimia kadha, kuna oxygen kwa asilimia kadha, kuna kadha, basi ufahamu wewe unaitekeleza aya iliyo ndani ya Qur'an bila kusomewa hiyo aya yenyewe katika matini yake wala utendaji wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika vile vile ikatambulika na kubainika kuna hewa ambayo inaitwa almithanu walhelium. Kuna hewa almithan na helium, yani hewa au gesi ya aina ya helium kwa mnasaba takriban almithan imepatikana kwa kiwango gani? Takriban kwa kiwango kisichopungua asilimia 0.0002, asilimia 0.0002 imeonekana kwa kiwango hicho, ili tuone ni vipi ndege inapaa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini na helium nayo, yani tukizungumza aina ya gesi ya helium nayo imepatikana pia kwa asilimia 0.000524, yani asilimia 0.000524. Hii ni hewa ambayo imepatikana katika ardhi kwa kiwango hicho, ili tuone ni vipi sauti inaweza kutawanyika, ni vipi ndege inaweza ikapaa katika ardhi, ni vipi moto unaweza ukawaka na mfano wa hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika tukizungumza hydrojena, pia gas au hewa ya hydrogen pia imepatikana katika ardhi hii takriban kwa asilimia 0.00005, yani inapatikana kwa asilimia 0.0005 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hydrojena. Yani hapa nikisoma yani gesi ya helium na hydrojena, nakumbuka pia hata katika jua, ili jua ambalo tunaona Allah subhanahu wa ta'ala anatujalia tunapata mwangaza, yani limeumbwa kutokana na gesi ya hydrojena pamoja na gesi ya helium kwa asilimia nyingi zaidi kuliko baadhi ya viji element vingine. Na tunapopata mwangaza huu biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika jua huko kunatokea vitu vinavyoitwa indimaju nawawi, kwa maana milipuko ya nyuklia inapelekea yani kutoka mionzi mikali ya moto inaitafuta ardhi kwa kasi sana, lakini ikifika hapo juu kuna al-ozone. Al-ozone nayo inabadili kutoka kuwa mionzi hatari yenye madhara na kubadili kuwa mionzi salama yenye faida. Tutakuja kuona katika darasa zetu zijazo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Huu ndio ufahamu natakiwa tuifahamu Qur'an hivi. Lau tungekuwa tunashindana katika kuifahamu Qur'ani na aya kwa utaratibu huu, wallahi tungekuwa watu siku baada ya siku wanashindana maarifa kuwa makubwa na dunia tungeitawala katika hali ya juu. Lakini sisi tunashindana kubidaishana, yule mubtadi bid'atu dalala, yule kadha. Hebu tuache haya mambo bwana, hatufikishi popote zaidi ya kutugawa, kutuvuruga katika hali za aina kadha biidhnillah. Lakini kadhalika miongoni mwa hewa au gesi iliyotambulika ni hewa inaitwa al-ozone au al-ozone, na hii inapatikana kwa mnasaba wa asilimia 0.000007.
Yani inapatikana kwa asilimia 0.000007 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hewa au maadini alyud binisbat la taqil, ni kwa kiwango kisichopungua asilimia 0.000001 inapatikana katika hali za namna hiyo. Ni nini maana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuziweka hizi hewa, alafu baadaye anasema awalam yarau ila tairi fawqahum safatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa arrahman. Maana yake we ndugu yangu ni kwamba sifatul ilmi, sifa ya ilmu huwal kamu, yani ilmu inapokuja huwa inakuja imefunga, alafu baada ya kuja imefunga ile ilmu inakutaka wewe sasa upate kazi ya kuichambua. Ndiyo maana ya ilmu. Yani ilmu siku zote inakuja gamu, imefunga, alafu wewe kazi yako sasa kuifungua. Ndiyo maana ya ilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa kwa nini hizi hewa Mwenyezi Mungu ameziweka kwa utaratibu huu? Akatutaka tutafiti tuweze kubaini, je, sasa ndege inarukaje? Baada ya kuwa mimi na wewe tumeshafahamu utaratibu wa hewa hizi, twende katika darasa lijalo katika mafuhumu zilizopotezewa na kisha tukapandikiziwa mafuhumu za ovyo ovyo za kutuvuruga. Hebu fikiria we ndugu yangu, kama tungekuwa sote katika kupambana kwetu tunapambana katika mafahimu za namna hii, unataraji kwamba marubani wangekuwa wangapi ambao wanaujua Uislamu wao na asili ya kurusha ndege kwao kunatokana na aya hizi? Unafikiri ya kwamba wahandisi wangekuwa wangapi? Unafikiri ya kwamba wataalamu wangekuwa wangapi katika taratibu kama hizi? Myahudi akachungulia akaona hawa dawa yao hawa ni kuwagonganisha vichwa. Leo tunagongana vichwa kweli kweli, lakini ukitazama akatutengenezea mafahimu za ajabu ajabu, zikapelekwa katika vyuo mbalimbali, jamiati mbalimbali duniani. Ukienda Masri huko, ukienda Saudia, ukienda Iran, ukienda kadha, utakuta badala ya watu kusomeshwa mambo haya tunasomeshwa tu bid'atun dalala, tunasomeshwa haramu, ni vitu vizuri, si vibaya kusoma hivyo, lakini tuishie hapo tu, ndio iwe mwisho hapo tu. Na mtu akikaa pale hii bid'atun dalala, hii kadha kadha. Sasa inatusaidia nini hiyo? Hiyo bid'atun dalala, bid'atu inatusaidia nini kwa ufahamu huo? Ingawa hata hiyo bid'atu dalala yenyewe ufahamu wa namna hiyo huwezi kwenda katika hali za namna hiyo. Ndugu zanguni, hebu turejee katika mafuhumu ambazo Wayahudi hawataki tuzifahamu. Hebu turejee katika hali kwa vizuri. Tutaona katika darasa zetu zijazo tukianza ahdafu Yahudi, yale malengo ya Mayahudi katika kutugawa, kutugawanya, kutuvuruga, kutuchanganya changanya na mfano wa hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tukutane katika darasa lijalo inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online.